Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni wangapi ambao wanafuraha kwa ajili ya mabinti zetu hawa ambao wanaelekea kuhitimu? Basi Mungu aweze kuwabariki. Tunajua kwamba ni safari ambayo sio nyepesi, ni safari ya kujikana nafsi, ni safari ya kujitoa mpaka kufikia mahali hapa ambako wamefika. Hatuna budi kuweza kuwapongeza. Kabla sijaanza hotuba yangu katika jioni ya leo, ninaomba tuombe. Baba na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunakuja masaa haya chini ya mbawa zako. Tunakushukuru sana kwa namna ya pekee ambayo umekuwa pamoja nasi katika siku nzima hii ya leo. Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya vijana hawa ambao leo ni siku yao ya graduation ambao wanafanya kwa ajili ya kujiandaa kwenda kufanya mitihani yao ya kuhitimu kidato cha nne. Tunakusihi na kukuomba ukaweze kuwabariki. Tazama, wamekuwa waaminifu katika kukutumikia wewe wanapokuwa shuleni, wamekuwa wakijihusisha hapa kanisani, hata wakiwa kule shuleni wamekuwa wakijihusisha kwa ibada, hata kufikia hatua hii. Hatuna budi kulisifu na kulitukuza jina lako. Sana wakati tunapenda kwa ajili ya hotuba fupi, tunamwalika Roho Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, kwani tunaomba haya katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi hotuba yangu jioni ya leo itatoka katika vitabu mbalimbali. Kitabu cha kwanza katika kitabu cha Mwanzo, lakini pia katika kitabu kile cha Ezra na kitabu kile cha Danieli. Kwa kuanza, nitaenda kuanza kusoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza kuanzia fungu lile la 8. Kama wahitimu, ninaomba kwamba mafungu haya muweze kuyazingatia, muweze kutembea nayo katika maisha yenu ya kiroho. Kitabu kile cha Danieli sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Nitarudia. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Katika kisa hiki, katika sura hii tunajifunza kisa cha Danieli, Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego. Walikuwa ni vijana ambao walitekwa na kupeleka katika nchi ya ugeni, ambako katika nchi ile hawakuwa na wazazi, walikuwa wako wao kama wao, na walikuwa katika nchi ambayo walikuwa hawamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini walikuwa wakiabudu miungu. Lakini tunaona kwamba tunaposoma katika sura hii nzima, tunaona kwamba vijana hawa walikutana na vishawishi vingi. Mojawapo katika sura hii ilikuwa ni kishawishi chakula cha mfalme ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwamba waweze kula chakula kile ili miili yao iweze kuandaliwa vyema kwa ajili ya kukaa katika ufalme. Lakini tunaona kwamba Danieli aliazimu moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa kinywaji. Lakini Danieli pamoja na vijana wenzake watatu waliazimu moyoni mwao kwamba watabaki kuwa waaminifu kwa Mungu hata katika nchi ambayo walikuwa wako peke yao, hawakuwa na wazazi, walikuwa wako mbali na nyumbani. Lakini tunaona kwamba vijana hawa walibaki kuwa waaminifu kwa Mungu, wakabaki kusimamia imara imani yao, wakabaki kuitetea imani yao hata pale walipokutana na changamoto za kuweza kutishia uhai wao, wa kuweza kutishia maisha yao, hawakuogopa kwa sababu waliazimu moyoni mwao kwamba hawatamkosea Mungu wala hawatajitia unajisi katika miili yao.
Kama wahitimu tutakapomaliza kidato cha nne, tunaenda katika ulimwengu ambao tunakutana na vijana wengi, tutakutana na mambo mengi. Kama mabinti mtakutana na mambo mengi. Unapokuwa umemaliza kidato cha nne, umeshakuwa ni binti mkubwa, utakutana na vishawishi vingi. Wengine wanaweza wakaona kwamba hatua uliyofikia hauna haja ya kuendelea tena kusoma. Wanaweza wengine wakakushawishi wakasema unaweza ukaolewa, unaweza ukafanya mambo mengine. Lakini kama mabinti ambao mmekulia ndani ya kanisa, mmekuwa mkijifunza neno la Mungu hatua kwa hatua, mmekuwa mkisoma maandiko hatua kwa hatua, na mmekuwa mmehudumiwa na wazazi wenu vizuri mpaka kufikia hatua hii, ninaweza kuwatia moyo katika jioni ya leo kwamba muweze kuazimia, muweze kuazimu ndani ya mioyo yenu kwamba hamtajitia unajisi kwa chochote kile katika maisha yenu ya kiroho. Katika kipindi kile cha Danieli na wenzake, unajisi ambao ulikuwa ni kishawishi kwao, ilikuwa ni chakula cha mfalme ambacho kilikuwa kimechanganyika na vitu ambavyo katika maisha yao ya kiroho kupaswa kutumia. Lakini katika maisha yetu ya sasa, unajisi unaweza ukalinganishwa na vishawishi mbalimbali ambavyo tunakutana navyo kama vijana katika ulimwengu tulionao sasa. Tunapaswa kwamba tuweze kumwomba Mungu kama mabinti ambao mnaenda kumaliza kidato cha nne hivi karibuni, muweze kumwomba Mungu kwamba, au muweze kuazimia mioyoni mwenu kwamba hamtajitia unajisi kwa kishawishi chochote kile ambacho mtakutana nacho. Lakini katika sura hiyo hiyo ya Danieli sura ya kwanza kuanzia lile fungu la 17 anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote wakaonekana hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Hapa tunaona kwamba baada ya vijana hawa wanne kukutana na hivi vishawishi vya kukataa kula chakula cha mfalme, baada ya hapo vijana hawa walipelekwa mbele ya mfalme pamoja na vijana wengine ambao waliamua kukubali kushawishika kula chakula cha mfalme ili miili yao iweze kuonekana kwamba inafaa. Lakini tunaona baada ya wao kujaribiwa kwa muda wa siku 10 ambao waliamua kula mtama pamoja na maji, lakini hawa vijana wengine ambao walishawishika kwa kile chakula cha mfalme wakiwa wanakula vizuri, baada ya kupelekwa mbele ya mfalme, Danieli na hawa vijana wengine watatu walionekana kuwa bora zaidi kuliko wale wengine. Kilichowafanya kuwa bora zaidi ni kwa sababu aliamua kudumu kuwa waaminifu kwa Mungu na wakawa wamepata kibali katika macho ya mfalme. Kama mabinti ambao mko hapa, vijana ambao mnaenda kuhitimu jioni hii ya leo, ninaweza kuwatia moyo kwamba ni kweli utakutana na vishawishi vingi. Vishawishi vingine vinaweza vikakuonyesha kwamba labda nikiamua kufanya hili ninaweza nikafanikiwa, nikafika hatua fulani, nikafanikiwa haraka. Lakini utakapoamua kubaki kuwa mwaminifu kwa Mungu, watakapokuwa wakitafutwa vijana waaminifu ndani ya kanisa la Mungu, hata nje ya kanisa, watu wakaweza kuwaona kwamba hakika hawa ni vijana ambao wanamtegemea Mungu, kwa sababu ya kwamba wameweza kusimama imara, kuvikataa vishawishi na kuendelea kumtetea Kristo kama ilivyokuwa kwa Danieli. Danieli walikataa kula chakula cha mfalme, wakanywa maji na mtama tu, lakini walipopelekwa mbele ya mfalme walionekana kuwa bora zaidi Mara 10 kuliko wale wengine. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa tukisimama mbele ya mataifa, mbele ya watu ambao hawamfahamu Kristo, wanapotutazama waweze kusema kwamba hakika hawa ni watoto wa Yesu, hawa ni watoto ambao wamekuwa katika imani ya Kristo. Lakini pia tukisoma katika kile kitabu cha Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4 anasema, inuka, maana shughuli hii ni ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Nitarudia, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe hodari na moyo mkuu ukaitende. Katika jioni ya leo ninaweza kuwatia moyo wahitimu. Ni kweli hivi karibuni mnasubiriwa na mitihani ya kuweza kumaliza, lakini Mungu anatutia moyo na kuweza kutupatia imani kwamba unapaswa kwamba uweze kuinuka. Huenda ikawa kwa muda uliobaki unahisi kwamba labda hujasoma vizuri, labda unahisi kupungukiwa mahali fulani, labda unakuwa na hofu fulani kwamba hivi nikiingia katika chumba cha mtihani nitaweza kufaulu kweli? Lakini kwa sababu sisi ni vijana ambao tunamtegemea Mungu, ni vijana ambao tunaamini kwamba Mungu yupo. Katika fungu hili linasema kwamba inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Mtihani ulioko mbele yako unakuhusu wewe uliyeka hapo na haumhusu mtu mwingine. Na kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nawe tangu ulipoanza kindergarten mpaka ulipofika hatua hii, ni Mungu ambaye aliweza kukusaidia kufika mahali hapa. Wako wengi ambao walitamani waweze kufika mahali ambako umefika, lakini hawakufika. Lakini kwa sababu Mungu ameweza kuwapigania mpaka kufika hatua hii, ninaweza kuwatia moyo kwamba mnapaswa kwamba muweze kuinuka kwa kuweza kumwomba Mungu, kwa kuweza kusoma neno la Mungu, kwa kuendelea kusoma kwa bidii na kuomba uwezo wa Roho Mtakatifu uendelee kukaa ndani yenu, ili mnapokuwa mkijiandaa kwa mitihani ambayo yuko mbele yenu, mtakapomtegemea Mungu na kuamini kwamba Mungu yuko pamoja nanyi, hakika mtaweza kufaulu vizuri. Kwa sababu anasema shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Mungu yuko pamoja na sisi, Mungu yuko pamoja na nyie. Hivyo mtakapokuwa mkisubiri kuingia katika mitihani yenu, msiogope, lakini muweze kuamini kwamba Mungu ataweza kuwapigania. Na ukisoma katika fungu langu la mwisho linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21, sura ile ya 39 mstari wa 21 anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Hapa tunajifunza kisa cha Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana ambaye alipitia changamoto nyingi, alipitia changamoto za kuchukiwa na ndugu zake, alipitia changamoto za kuwekwa gerezani pasipokuwa na makosa, lakini ni kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini tunaona kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu hata alipokuwa gerezani, na Mungu akawa amemfanikisha Yusufu pamoja na changamoto zote alizokutana nazo, lakini Mungu alimfanikisha na yote aliyoyafanya yaliweza kufanyikiwa. Nami ninaweza kuwatia moyo katika jioni ya leo. Ni kweli mmekutana na changamoto nyingi katika masomo yenu. Wakati mwingine huenda ikawa mmekutana na changamoto za kukosa ada, wakati mwingine mmekutana na changamoto labda za kutofaulu vizuri mitihani yenu, wakati mwingine mmekutana na changamoto mbalimbali za vishawishi ambavyo mlifika hatua mkajihisi kukata tamaa. Lakini utakapobaki kuwa mwaminifu kwa Mungu na kuendelea kuomba uwepo wa Mungu ndani yako, Mungu atakuwa pamoja nawe. Kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu akiwa gerezani na Mungu akampatia kibali, Na wewe ninaweza kukutia moyo kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe katika masomo yako. Hupaswi kukata tamaa, hupaswi kuogopa, unapaswa kwamba uendelee kumtegemea Mungu, lakini cha msingi uweze kuwa mwaminifu na Mungu ataweza kuwa pamoja nawe na kukufanikisha kwa yote utakayokuwa ukiyafanya. Na fungu langu lingine linatoka katika kile kitabu cha Wafilipi 4 ambayo linasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Wapo vijana wengine ambao wako hapa ambao hawajafikia hatua ambayo wenzetu wamefikia. Wote ninaweza kuwatia moyo kwamba unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Endelea kusoma kwa bidii, endelea kumwomba Mungu akusaidie uweze kufikia malengo yako. Nyie bado ni vijana wadogo, mnapaswa kwamba muweze kumwomba Mungu aweze kuwasaidia katika ndoto ambazo mmejiwekea. Dunia hii inapita na mambo yake ni kweli, lakini unapaswa kwamba ukiwa kama kijana uweze kusimamia malengo yako uliyojiwekea, uweze kumwomba Mungu akusaidie ndoto ambazo mmejiwekea katika maisha yenu, kwamba baadaye unataka uwe daktari, mwingine anataka kuwa mwanasheria, mwingine anataka kuwa mtu fulani mahali fulani. Haiwezi kuja tu kwa bahati mbaya, inahitaji juhudi nyingi, lakini katika juhudi hizo unapaswa kwamba uweze kumweka Mungu wa kwanza. Ukisoma katika kitabu kile cha Ujumbe kwa Vijana sura ile ya 4, anasema vipo viwango vya mafanikio, na viwango hapa vipo 6. Kuna viwango ambavyo vinaweza kukusaidia wewe uweze kufanikiwa na uweze kusimama imara katika mafanikio yako. Jambo la kwanza, unapaswa kwamba uweze kuwa mwadilifu wa kweli. Unapaswa kwamba uweze kuwa mwadilifu katika maisha yako ya kiroho, uweze kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa kila unachokifanya uweze kukifanya kwa uadilifu. Hii ni mojawapo ya kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe kufikia viwango vyako kwa hatua ambayo unaitamani. Lakini utakapokosa uadilifu na kuwa mkweli, hauwezi kuyafikia malengo yako wala mafanikio yako. Na jambo lingine, unapaswa kwamba uweze kujitoa wakfu kikamilifu. Unapaswa kwamba uweze kujitoa wakfu kwa Mungu. Kila siku unapoamka asubuhi, jitoe wakfu kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninajitoa kwako wakfu. Uruhusu Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yako na kukuongoza na kusikiliza kile ambacho Mungu anahitaji ukifanye. Utakapofanya hivyo, Mungu ataweza kukusaidia kuweza kuyafikia malengo yako. Na jambo lingine ni kutetea uhuru wako. Unapaswa kwamba uweze kutetea uhuru wako, kama ni dhehebu lako, ni dini yako ulionayo, kokote utakapoenda. Mtamaliza hapa, mtaenda form 5 na 6, mkimaliza mtaenda chuoni, mtakutana na changamoto nyingi. Wakati mwingine mtalazimishwa kufanya mitihani siku ya Jumamosi, utaweza kulazimishwa kufanya mambo fulani ambayo yanakuwa ni kinyume na imani yako. Ili uweze kufikia mafanikio yako, uweze kufikia mafanikio yako vizuri, unapaswa kwamba usimame imara kutetea uhuru wako wa dini, kuitetea imani yako popote utakapokuwa, na Mungu ataweza kukufikisha katika vilele vya mafanikio. Lakini jambo lingine, kuchagua maisha yako ya baadaye. Ili uweze kufikia mafanikio yako vizuri, tangu sasa unapaswa uchague maisha yako ya baadaye, kwamba je, hivi hapa nilipo nikimaliza hapa baadaye nataka niwe nani? Hupaswi tu kusoma tu ili mradi tu unasoma, umemaliza form 4 unasema kombi itakayokuja hiyo hiyo nitaenda nayo. Unaenda form 5 na 6, ukimaliza unasema kombi itakayokuja ndio hiyo hiyo. Ikija unaenda, unajikuta mpaka umemaliza chuo kikuu hata hujijui kwamba unataka kuwa nani. Ili uweze kufikia mafanikio yako ya baadaye, tangu sasa unapaswa kwamba uweze kuchagua maisha yako. Maisha yako ya baadaye ni sasa, ili baadaye uweze kuweza kuwa mtu fulani, uweze kufikia mahali fulani, unapaswa uweze kuchagua tangu sasa. Japokuwa kama ukiwa mdogo ukuchagua mpaka sasa hivi unaweza ukawa hujachelewa sana, lakini tangu sasa pia unaweza ukafanya uchaguzi ulio sahihi kwamba je, maisha yangu ya baadaye natamani yaweje?
Baadaye natamani niwe nani? Baadaye natamani kwamba niweze kufika wapi? Ili uweze kufika hapo, unapaswa kwamba uweze kufanya huo uchaguzi mapema. Na jambo la mwisho ni maswali ya kujitathmini. Unapaswa uweze kuwa na maswali ya kujitathmini. Kwanza uweze kujitathmini kiroho kwamba je, maisha yangu kiroho yakoje? Je, ninatembea katika njia ambayo Kristo anahitaji kwamba niweze kutembea? Katika maisha yako ya kila siku unapaswa kwamba uweze kujitathmini kwamba hivi malengo yangu niliyojiwekea kama ni kwa siku leo nilitamani kwamba nifanye hiki na hiki. Unajifanyia tathmini, je, yale malengo niliyojiwekea nimeyafikia? Kama upo shuleni umejiwekea tathmini kwamba leo ninahitaji kwamba niweze kusoma topic fulani, niweze kusoma kitu fulani. Je, baada ya hiyo siku kupita, unajiwekea tathmini, unajitathmini, hivi kile nilichojiwekea kweli kimeweza kunisaidia? Utakapofanya hivyo itaweza kukusaidia wewe kuweza kufikia katika malengo ambayo unatamani kwamba uweze kuyafika na kuweza kufika katika vilele vya imani. Mnasemaje? Mnasemaje? Asante. Na wengine nakuja kwa wengine ambao wanaachwa shuleni na wenzao, ambao wenzetu wanamaliza hivi karibuni na sisi wengine tunabaki kuwa mashuleni. Tuendelee kuwa imara, tuendelee kuwa waaminifu kufanya ibada pale shuleni. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia tuweze kuwa nuru kwa wale wanaotutazama. Tusiache kufanya ibada kama wenzetu walizokuwa wanafanya. Tutakapofanya hivyo, Mungu ataweza kutufikisha mahali pazuri ambako kila mmoja anatamani kwamba aweze kufika. Asanteni na Mungu aweze kuwabariki.
Mgeni rasmi, asante sana kwa neno. Wangapi wanasema hiyo ilikuwa imeenda shule? Amina, amina, amina. Nitawaomba sasa wazee wa makanisa pamoja na wake zao watasogea hapa waungane na mgeni rasmi, na tutaingia kwenye zoezi la kupokea vyeti na kuwashangilia wahitimu. Kama nilivyosema, tutakuwa tukizunguka wahitimu, tunakwenda, ukiitishwa jina lako unazunguka, unakuja, unatokea hapo. Kwa hiyo wale wanaopokea watapitia hapo, watakuwa wanakwenda, lakini hatuendi moja kwa moja. Kwaya ya kanisa itasimama hapa kwa wimbo wa mwisho kabisa, na tutaomba pamoja na tutakuwa tumehitimisha programu yetu. Simekaa vizuri hiyo? Tunao wahitimu watano, Vero, Sharon, tunaye Vero mwingine, tunaye Fatuma, tunaye na Neema. Kwa hiyo sio wengi. Nitaiomba kwaya ya kanisa nayo iwe inakuja hapa tayari kwa wimbo wao, na baada ya wimbo huo tutapata ombi kutoka kwa mzee Malongoza. Tutakuwa tumefikia mwisho wa programu yetu. Wakati mazoezi yote haya yanapofanyika, mgeni rasmi akisogea kwenye chini, kwenye sehemu ya chini kabisa, na sisi tukiwa tumemzunguka huku na huku. Wake za wazee wa makanisa sijawaona hapa, tafadhali waje waonje joto ya kuwa wazee. Samtaki pata nani, utakuwa unawaita majina mmoja mmoja na wanakuja. Studio, shikilia hapo. Asante sana. Sasa mgeni rasmi nadhani atakuwa upande ule kule. Naomba nyinyi mje upande wa huku. Hapo hapo tu mgeni rasmi, usiende mbali sana na kamera. Tafadhali naomba nani mzee Mtaki, sogea kabisa huku. Unajua mnakaa pembeni na sisi kamera yetu tunataka ipokee hayo matukio na kuyarusha huko duniani. Kama nilivyosema, subscribe kwa Nambala Online TV, pata taarifa mbalimbali za tukio la leo. Tutasafirisha na mwishoni pale kwa mgeni rasmi Master Guide atakuwa anampatia, then tunakwenda moja kwa moja kumkabidhi muhusika. Wewe unapokuja shika mkono hao ukielekea huku. Asante sana. Jina la kwanza?
Veronica Leuben Lewis.
Kyungai. Jamani, studio.
Roses never fade, where the roses
Mkono, mkono. Jina lingine?
Neema Julius Mushi.
Neema Julius Mushi.
Promised land untouched by man, prepared for the saved and the blessed. The city built for square, far away somewhere as a home
Ni kawimbo kake ni ka Kiingereza eti. Endelea zako kawimbo.
Sharon
Brutal.
Jamani, hatufungwi kumletea kile ulichompangia, kama ni shada ni nini, mletee tu. Asante sana.
Sharon Maso Ngowi.
Sharon Ngowi huyo anaitwa. Asante.
Veronica Remi Lema.
Veronica Lema. Kwaya ya kanisa niliwaambia muwe mko tayari hapa.
Fatuma Hassan Jumanne.
Fatuma Hassan Jumanne. Wanaoingia ni kwaya ya kanisa. Wageni, mgeni rasmi mnaweza msindikiza kakae sasa. Asante sana. Na mzee Marongoza sasa.